Yuko wapi kakaangu? Nimehangaika kijiji kizima, sijafanikiwa kumuona. Na kakaangu hana kawaida hii, akae siku 4 bila kurudi nyumbani, ajui naishije naendeleaje. Hapana, huenda atakuwa ana tatizo, lakini acha nisifikirie vibaya, huenda tu kabanwa na kazi, lakini angekuja kunipa taarifa. Oh, e Mola, nionyeshe njia ya kumpata ndugu yangu. Habari. Samahani.
Bila samahani.
Naomba kukuuliza. Nimepotelewa na kakaangu. Leo siku ya 4 simuoni. Nimehangaika kijiji kizima hiki, sijafanikiwa kumuona mpaka sasa hivi unavyoniona. Ni mfupi hivi, ni mweupe kwa mbali, labda ulipotokea umemuona.
Kweli dadangu, mimi sijafanikiwa kumuona. Ila da, hii kijiji chetu sio poa.
Kivipi?
Mimi siko tayari kuingia kwenye mtego wao. Ila mpaswa jiongeze.
Mtego wao? Nijiongeze.
Bikuja. Nimekuta hapa na mazungumzo kidogo na wewe.
Ndiyo mkuu.
Naona hii kazi niliyompatia binti yako anakwenda kuishindwa. Hivyo basi nataka nimpatie nafasi moja ya mwisho. Kama hatashindwa na nafasi hii ambayo nampatia, basi nitajua mimi kitu gani nakwenda kufanya. Sawa mkuu. Tumeelewana?
Sawa.
Haya.
Hiyo ni binti hakufai. Na nilishakwambia mjomba kwamba ukitaka kufanya chaguo basi chaguo lako liwe sahihi. Usikurupuke. Usifuatishe hisia zako zinavyotaka. Itakuja kukugharimu. Mjomba. Mjomba. Mjomba vipi tena? Mbona mabegi?
Mjomba, mimi kukaa hapa kijijini kumenishinda. Nimeamua bora niondoke tu.
Mjomba, wewe ulikuja ulisema unakuja kuzuru kaburi la mama yako. Haya, unaondoka, ilo kaburi ushazuru. Mjomba.
Mbona imekuwa ghafla hivi? Au ile story nilomsimulia? Hapana. Lakini alisema anakuja kuzuru kaburi la mama yake. Mjomba ameniacha katika mabano.
Custom Sound.
Moffat Touches.
Started from the bottom now here, sikumbuki nimefanya mangapi. Wenye majivuno na dunia, nikumbushe hivi sasa ko wapi? Namshukuru Mola